Ni kweli timu inataraji kusafiri wakati wowote kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi dhidi ya Mbao. Kucheza ugenini ni jambo gumu kidogo, lakini kucheza na Mbao pia kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni jambo gumu zaidi, kwa maana kwamba ni timu ambayo inakuwa inapata matokeo mazuri inapokuwa iko nyumbani. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tulijua mchezo huu utakuwepo kwa mujibu wa ratiba, na tunakwenda Mwanza safari hii, lengo letu ni kwamba tunapata matokeo. Tumetoka kupata ushindi kwenye mechi ya FA, kwa hiyo ni sehemu ya nguvu kwenye kikosi chetu sasa kuona kwamba tunakwenda kuendeleza sisi kupata matokeo kwenye mchezo wa ligi. Tunahitaji kupata matokeo ili kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Tunahitaji kutetea ubingwa wetu na kuifikia rekodi ya kutoa ubingwa mara 4 mfululizo ambayo tayari tulishaiweka kipindi ambacho kimepita. Na niseme tu au nichukue nafasi hii kuwaomba pia wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo kwa ajili ya kusupport team. Kuna faida kubwa kwa shabiki kujitokeza uwanjani, kwa sababu kwanza unakuwa unaishangilia timu uwanjani, pili unaipa support kutokana na kile ambacho utakuwa umekitoa kwa ajili ya kuingia kutizama mechi. Kiujumla wachezaji wana hali nzuri. Tutawakosa wachezaji ambao walikuwa na majeraha kwa muda mrefu, kwa maana kwamba Thabani Kamusoko atakosekana, Donald Ngoma, Kevin Yondani, lakini pia atakosekana Ibrahim Ajibu ambaye ana kadi tatu za njano. Tayari tulishapata taarifa kutoka Federation kwamba mchezaji huyu hawezi kutumika kwenye huo mchezo, na sisi tumeifanyia kazi, kwa maana benchi la ufundi tayari waishaandaa kikosi kingine au mchezaji mwingine kwa ajili ya kucheza kwenye nafasi ambayo Ibrahim Ajibu atakuwa hayupo. Timu yetu ina wachezaji 29 waliosajiliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kila mchezaji ana umuhimu wake. Kila mchezaji ni mzuri, ni benchi la ufundi tu kuamua nani na nani wanaweza kumtumia kulingana na program ambazo wao wamezifanya, kulingana na mchezo ambao unafuata mbele yao. Baada ya mchezo wa Mwanza, timu itaondoka moja kwa moja kuelekea Unguja tayari kwa mashindano au michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na kama unavyofahamu ni mashindano au niseme ni michuano muhimu ambayo huwezi kukosa, na sisi tutapeleka kikosi kamili kuhakikisha kwamba tunatoa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaomba wanayanga ambao wako mikoa ya Pwani na jirani wajiandae kwa ajili ya kwenda kuisupport team kwenye Kombe la Mapinduzi. Tunaendelea na mchakato ambao tumeanza nao kitambo kidogo wa ukarabati wa uwanja wetu, na kama unavyoona ni kwamba kifusi bado kinaendelea kuletwa na sasa tushakaribia kufika nusu ya uwanja, na imani yangu kubwa kwamba tutakamilisha kile ambacho sisi tumeadhimia kukamilisha, kwa maana ya kufunika eneo lote na hatimaye sisi kupata sehemu ya kufanyia mazoezi. Huu ni uwanja wa Kaunda, uwanja wa Young Africans Sports Club ambao wanayanga wenyewe na wadau mbalimbali wanashiriki kufanyia marekebisho kwa maana ya ukarabati ili kuweza kuhakikisha kwamba eneo la kuchezea linakuwepo na tayari timu inapata sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaomba wadau, wanachama wa Yanga na wapenzi waendelee kutuletea kile ambacho wako nacho kwa maana ya kifusi na kutuonyesha sehemu nyingine ambayo kinapatikana ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ile lengo letu ambayo tumejiwekea kama club kuwa na uwanja wa kufanyia mazoezi.